Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mtatu mkutana kwa zote mtandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole pamoja na Zuchu. Juma Lokole ameweza kuposti video ambayo inamuonyesha mwanadada Zuchu akiwa zake kwake, akiwa anasema kwamba jamani, kuna baadhi ya wadada ambao wao wanaenda saluni kuweka ma weaving, kuweka manini, lakini yeye anaenda saluni kuweka au kusuka nywele mbili tu. Maanake licha kuwa na pesa anaweza kufanya chochote, lakini yeye hataki kujiongeza makolokolo hayo, yani kujiwekea mara weke makope, mara vini vya kwenye jicho, mara stima weaving manini, mambo mengi kweli kweli, makucha, inakuwa sio poa. Yeye anakwambia anabaki kuwa natural hivyo hivyo, na watu wengi nimeona kwenye comment wamemsifia kwamba Diamond pia alikuwa amechoka kudate na wanawake ambao alikuwa akikutana na wanawake let's say amekutana na Zari, ikiwa anapofika kwenye muda wa mizagamuo akianza kuchojoa kimoja kimoja, akaanza kutoa kwenye mwili wake, basi anabaki mtu wa tofauti kabisa na yule ambaye alikuwa anatembea naye mtaani. Kwa hiyo anasema kwamba Diamond alipoona hivyo akasema kwamba acha nitafute mwanamke ambaye pia anapenda uhalisia na sio kuweka vitu ambavyo ni maongezeko kwenye uzuri wake. Inatakiwa ubaki hivyo hivyo kama ambavyo ulizaliwa. Sasa Juma Lokole amekuja kuposti video ya kwake Zuchu akiwa anasema kwamba yeye anapenda sana kuwa namna hiyo. Tuangalie kwanza tuone Juma alichokisema ni kipi na ulimwengu wanasema nini kwenye comments baada ya video kuwa imepostiwa.
Watu wanaenda saloon kuweka mawivi, sisi tunaenda saloon kusuka nywele mbili. Watu wanaenda saloon kuweka mawivi, sisi tunaenda saloon kusuka nywele mbili.
Kama kuangalia, Juma Lokole anasema kwamba umependeza mdogo wangu Zuchu kama mwanafunzi wa darasa la 7B. Wasi kwamba oh my lord, wasi kwamba sitaki dhambi jamani, nimemwahidi Mungu sitofanya dhambi tena. Sasa mnapokuja kuniambia kwamba Zuchu ni mzuri, hapo kwa kweli mnanitakia dhambi. Sema nini? Nimecheka IG profile yako I say, kama sio beki tatu basi ni muuza mkaa. Wasema kwa taarifa yako shogangu, nina degree na ninatumika ninatumika nje ya nchi. Shenzi wewe, unafikiri mimi ni wewe? Wasema kwamba umenifanya niende kuitazama, da kweli nimecheka. Wasema kwamba ndio nachulo lakini maziwa sa Zuchu. Upo nachulo kweli kweli, lakini sa maziwa kama aliliwa na fukufuku. Yani hakuna maziwa kabisa, maskini wa Mungu. Yani huyu mtoto sio vizuri. Wasema kwamba ajitahidi jamani, hata akachome sindano ya kuongeza matiti. Mbona matiti kama vile katoto kadogo? Yani mimi mdogo wangu yuko darasa la 5 ana matiti kama ya Zuchu, halafu Zuchu mtu mzima miaka 30, wewe utakuwa na upungufu wa homoni. Kwa hiyo nyie watu kama alafu watu kama nyie kuzaa inakuwaga ni mbinde kweli kweli, inakuwaga ni shida. Jamani, nimeona ziwa moja kama halipo au macho yangu yanaona vibaya. Yaani Zuchu matiti hana. Wasema kwamba ana vinyonyo vidogo mno, ila yote mawili yapo, angalia chuchu utaziona zote. Maziwa ya nini sama jamani? Diamond anapenda kukaa na mwanamke asiyekuwa na maziwa. Wasema kwamba anajikuta ni mzuri hata ukisuka nywele mbili, endelea kujitekenya mwaya, yani wewe huna uzuri wowote. Ni mzuri alivyo na anajikubali, hataki uzuri wa kuwapendezesha walimwengu. Yeye anapenda kujipendezesha yeye mwenyewe. Ndiyo raha ya kujiamini huko sasa. Uzuri hana komwe kama la kwako. Simba ndio kafata nini kifua. Maskini Simba anakula mifupa tu badala ya nyama. Au haoni wanawake wengine? Diamond amesharogwa na Mzanzibari. Yaani kifupi ni kwamba Diamond hana ujanja wa kujitoa kwa huyu mwanamke. Simba wa Instagram na penzi lake lilokosa mvuto linazidi kuvunda. Nenda wewe uliye na nyama akakule Diamond. Wasema atakuwa Simba koko huyu. Have you see supermodels no breast surgery? Wote wanakuwaga natural. Wasema kwamba wewe hutaki kukule.
Wasa kwamba sura sasa jamani ilivyo ya mtoto. Hapana. Kwa kweli Mungu atanisamehe, ninaongea mimi yaliyoko moyoni. Anajikubali hivyo hivyo tu. Msichana unataka msichana mwenzako akuwe na sura nzuri, unataka nini kwa mfano? Wasa kwamba kashaumbwa jamani, atafanyeje? Au nyie ndio mnataka ajione si chochote? Zuchu mimi ninachomkubalia anajikubali sana. Hata mseme vipi, yeye anajikubali na anafurahia jinsi alivyo. Ifike stage mheshimu uumbaji wa Mungu jamani. Yaani unamkosoa Mungu kweli, aziifu nyie ni wazuri au mnaweza kusahihisha uumbaji wake? Mungu mnamkosea bila kujua. Nyie sio vizuri, acheni hiyo tabia ya kumsema mtu. No surgery, no skin bleaching, all natural while looking great. Wasa kwamba Zuu anajua kucheza na akili za watu, anajua kutrendi, anaiweka akili yako iwe ya kijinga. Sipendi hivyo vinyonyo jamani, vinakuaga lakini vibinti vya hivi vinakuaga vitamu kweli kweli. Hicho kifua hata akitembea uchi hatushtuki, tunajua ni mwenzetu tu mshikaji. Sijui kama nitajenga kwa kweli kwa hali hii, akina Zuchu anakaa waziwazi hivi, nikijenga mimi mnite mbwa. Wasema kumbe kikongwe cha karibia kuzeeka huyu mwanamke miaka 40. Wasema kwamba jamani sio seli imemharibu. Okay, siko seli nasikia ndo ina changamoto hiyo. Zanzibari hata nyonyo hakuna kifua kama wale mabouncer wa gym. Sajali inamhusu huyu binti. Nasikia jamani ni siko seli, sio kitu chochote. Wasi kwamba Diamond aoe kademka hivi kabaya kama haka du, itakuwa mapenzi ni upofu kweli. Nitaamini hiyo sentence. Wasema hivi Juma Lokole, huyo binti Zuu akijiangalia anajiona kweli ni Mrs au anadanganywa na hisia zake? Maana anajua hata wewe unamchekaga kichina, but watu mnaamua kuvunga tu kama vile ni mwanamke, lakini huyu ni kama mshikaji tu, hana wanawake wowote na basi tu tunaishi naye, lakini ukweli ni kwamba hakana uzuri wowote haka kabinti. Nasema Juma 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 tunakuita mara tatu. Mweshie mke wa bosi wako, ukimdharau huyu umemdharau Diamond. Diamond akifuza kazi usije kulalamika tena kwamba ulimtukana Zuchu kakusimamisha kazi, kwa sababu ni pisi yake. Tunakwambia uiheshimu tena uiheshimu kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui maoni gani wewe comment yako hapo chini tunaona. Lakini kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi Tokeli ni Mr. Update wako wa kila siku. Endelea kuenjoy na taarifa zetu ambazo daily tunakusogezea ewe mwanafamilia wa Together Online. Ciao.